Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hali ya hewa leo kwa jiji la Dar es Salaam si rafiki, lakini hapa makao makuu ya SUMAJKT tumeendelea na kipindi chetu cha mazoezi kwa ajili ya kujenga utimamu wa mwili na kuhakikisha kwamba afya zetu zinakuwa imara bila kujali hali ya hewa iliyopo kwa siku ya leo. Naitwa Sajini Pomi sana naye kuletea kipindi hiki, nikukaribishe uungane nasi mwanzo hadi mwisho, lakini pia
Ninaitwa Maria Morris Mkilima. Mimi ni mwanamazoezi, nimetokea kikundi cha Oden Fitness Kawe. Leo tumekuja hapa kujumuika na wenzetu wa makao makuu SUMAJKT hapa Mlalakuwa kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa pamoja. Mazoezi ya afya ni muhimu na ni mazuri. Kwanza na kuongezea afya ya mwili na kuongezea kinga ya mwili. Niwaombe wenzangu ambao hawafanyi mazoezi tujitahidi kutenga muda walau hata kidogo tu kwa ajili ya kufanya mazoezi ili tuweze kuimarisha afya zetu.
Kwa majina naitwa Private Nasma Yusufu, niko SUMAJKT Mlalakuwa. Ni mwanamichezo katika klabu ya SUMAJKT Mlalakuwa. Nafanyia katika kitengo cha SUMAJKT Leather Product, kiwanda cha bidhaa za ngozi. Hivyo mazoezi ni kwa afya. Mazoezi hutusaidia kujenga afya ya mwili, akili, pia kuwa fiti na kufanya kazi kwa bidii na juhudi zote. Nawakaribisha SUMAJKT Leather Product kuja kujipatia bidhaa zenu kama mikoba, mikanda ya ngozi. Tunawakaribisha sana viatu, mwache kwenda kwa Mchina.
Tunafanya mazoezi Kawe kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 mpaka saa 1. Kama kuna mwenzetu unakaa maeneo ya huko au na ndugu zako, unaweza mkamkaribisha pale, si kwa sababu sisi hapa JKT mnafanya Jumanne na Ijumaa, au sio? Kwa hiyo karibuni sana. 4 safi, 5 safi, 6 safi, 7 safi, 8 safi. Mazoezi sio kwamba uwe mnene, uwe bonge, uwe na kitambi, hapana. Mazoezi ni kwa ajili ya afya yako. Kuna vitu vingi ambavyo tunakutana navyo kwa kila siku. Lazima ule, tumie mafuta, unywe chai, au sio? Unywe soda, upige mswaki asubuhi. Ukiangalia dawa ya meno ile nakwambia don't swallow. Ni nani ambaye hamezi? Utakuta kuna mtu anafanyaje? Anameza. Ndio maana anapokuambia mtoto under miaka 5 msimamie, kwa sababu kule kuna fluoride. Fluoride ni sumu. Kwa hiyo wewe sumu unaitoaje? Maji haunywi. Utabidi mtu mfanya mazoezi au mtu yoyote yule anywe maji kwa siku lita 3 mpaka lita 3.5 kwa siku moja. Kuna mtu hapa yeye anakunywa soda 5 kwa siku, lakini maji ana hata nusu lita hanywi. Maana yake una create nini kwenye mwili wako? Sumu. Sumu zinapokuwa nyingi kwenye mwili ndio unatokea malazi. Utakuta mtu mwingine mdogo mdogo tu ana kisukari. Amerogwa, hajarogwa.
Sumu zipo kwenye mwili, sumu zinapoenda kupambana na white blood cells. Hizi white blood cells ndio kinga ya mwili wetu. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiuma kidogo unaenda hospitali. Si dawa hospitali anakuambia dozi. Kwa nini asikwambia tumia tu unavyotaka? Kwa sababu pia nazo zina nini? Zina sumu. Kwa hiyo mazoezi yanatusaidia kusweat, tunavyosweat, maana yake unaondoa sumu kwenye mwili wako. Tuko pamoja jamani? Ukinywa maji na unapo sweat pale, maana yake figo yako inakuwa iko sawa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Katika kipindi chetu hiki cha michezo tunayo maji ya kunywa ya Uhuru Peak ambayo huyatumia hapa viwanjani. Maji haya hutengenezwa na kiwanda cha SUMAJKT Bottling Company Limited kilichopo Mgulani JKT, ikiwa ni sehemu ya bidhaa ambazo zinazalishwa na shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT. Hadi kufikia hapa ndo tunafika tamati ya kipindi chetu cha michezo kwa siku ya leo, na kutoka hapa mimi sina la ziada. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Naitwa Sajini Pomi sana niliyekuletea kipindi hiki cha michezo kutoka hapa makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam.